60 eneo la kanisa, anataka niongee mimi na maaskofu. Ninamshangaa, kwani yeye hawezi akaongea nao maaskofu? Sana nao hapa hapa. Kwa nini unisubiri mimi nitoke Dar es Salaam mpaka niongee nao maaskofu wakati unakaa nao hapa? Na bahati nzuri ametokea huko huko, alikuwa anafanya kazi kwenye maktaba, library ya kanisa. Amewasahau huko, anataka mimi ndio nije niongee nao. Huko ni kutaka kujiosha yeye kwa wananchi, ili mzigo huyu apewe Magufuli. Kwa hiyo nakuomba mheshimiwa mbunge, kaongee nao wewe mwenyewe maaskofu, mimi siongei nao. Uliuomba ubunge, hizi ndizo gharama zake. Kwa hiyo mimi siongei nayo baba askofu, wala siji kuzungumza kuhusu hili, sizungumzi chochote. Kwa hiyo mdogo wangu, mwanangu, hawa hapa maaskofu, kama unawaogopa shauri yako. Kilombero oye! Kilombero oye! Kilombero oye! Unajua ndugu zangu, tangu niingie jana na leo, moja ya kitu ambacho kimenichelewesha kufika hapa, nimekuta kwenye barabara hii kuna kero nyingi sana. Watu walikuwa wananisimamisha, wananiuliza, baba yule Kiberege nimeambiwa mahakama iliyezuliwa yamekosa mabati. Unajiuliza tu. Nimefika mahali nafikiri Mangura, nikasimamishwa na kakijana kanaitwa Kamsangi, watu wamejaa pale, ninaambiwa choo, hatuna matundu ya choo. Nikasimama mahali nikaambiwa tumejenga madarasa, tumefyatua madofali, tunaomba tuongezewe hela, madarasa haya tuyamalize kwa ajili ya wanafunzi. Sasa nikawa najiuliza, na mimi nimejiuliza maswali mengi katika haya maeneo niliyoyapata,